Mjue watu wanaingia kwa fujo kwa chama cha Wiper. Hata leo aliyekuwa Kenya National Union National Chairman alikuwa na kina Sossion kutoka Kwale, akasema, akaja leo akasema, nimekuja, naitwa Nzili, nimekuja kusema mimi naona hii chama ndio itaunda the next government, nataka kuwa mapema from Kwale na kutoka Mandera na kutoka wengine. We may have to take very serious decisions. Akambani kuchange kama watu wakiona Wiper ni jina ya Ukambani na sio ya Ukambani. No, Mutula wa Kalonzo is Wiper. Yeah. We can also change the name and bring everybody on board. National Liberation Movement. Because that is what is rebranding, what is rebranding. Vijana wa Gen Z wao pia wakitaka waingie, wasipotaka waendelee na space yao. Hatutaki kuingilia space ya Gen Z. And I think it was wrong kunyimwa kujiandikisha chama. I saw something like that. Kila mtu ako na haki kwa
Naam, mtazamaji, huyo ni kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka ambaye amefunguka na kuweka wazi kwamba sasa watu wengi wanaendelea kujiunga na chama cha Wiper, na ambapo sasa Kalonzo amefichua kwamba sasa huenda wakatengeneza muungano mwingine, ambapo sasa Kalonzo Musyoka ameweka wazi kwamba baada ya muungano wa Azimio la Umoja kuyumbayumba, sasa lengo lao ni kuhakikisha kwamba wanatengeneza serikali nyingine. Na kulingana na Kalonzo anasema kwamba chama cha Wiper kinaendelea kupata wafuasi wengi, na ameweka wazi kwamba sasa kuna uwezekano mkubwa viongozi kutoka ndani ya muungano wa Azimio la Umoja wakatengeneza muungano mwingine, na ambapo tuliweza kushuhudia baadhi tu ya viongozi katika muungano wa Azimio la Umoja waliweza kujitangaza ama kutangaza kuondoka ndani ya muungano huo, akiwemo yule ambaye ni kiongozi wa chama cha NARC Kenya Bi Martha Karua, na pia yule ambaye ni Mheshimiwa Peter Munya alisema kwamba hivi karibuni chama cha PNU kitakuwa kinajiondoa ndani ya muungano wa Azimio la Umoja. Lakini sasa Kalonzo Musyoka anasema kwamba sasa huenda wao kama viongozi kutoka maeneo mbalimbali wakaunda muungano mwingine, na ambapo Kalonzo Musyoka anasema kwamba ni muungano huo ambao utaweza kupata serikali ama kuongoza taifa hili la Kenya. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako. Je, unafikiria kwamba Kalonzo Musyoka anasema ukweli? Na je, wakiunda muungano mwingine watakuwa na uwezo mkubwa wa kutengeneza serikali tena? Ama maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii, ambapo wachambuzi wengi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba endapo Kalonzo Musyoka atakuwa anashikana na Rigathi Gachagua, basi kuna uwezekano mkubwa sana huenda wakamuondoa Rais William Ruto mamlakani. Nipatie maoni yako, na kama hujaweza kusubscribe, naomba tu uweze kusubscribe ndani ya Bambika Media 254.